Na hatimaye CPA Anthony Mzee Kasole ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa VETA. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua CPA Anthony Mzee Kasole kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kabla ya uteuzi huu, CPA Kasole alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua CPA Anthony Mzee Kasole kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Kabla uteuzi huu, CPA Kasole alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Tundu Lissu atoa kauli, tume ya uchaguzi si huru, ni tume ya rais. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Tundu Lissu amesema waangalizi wa uchaguzi tangu mwaka 1995 wamesema hivyo watendaji wakuu, wajumbe na watumishi wake wote ni wateule wa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu watumishi hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais ambaye ni mamlaka yao ya nidhamu. Akizungumza kupitia mtandao, Tundu Lissu ameongea kuwa kwa mujibu wa katiba tume ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi kwa ridhaa ya rais. Kwa namna nyingine ni kwamba rais asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Vyombo vya habari vyapigwa marufuku kuripoti matukio yote ya kisiasa. Serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma. Amri hiyo imetolewa baada ya vyama zaidi ya 80 vya kisiasa na mashirika ya kiraia kutoa taarifa ya pamoja Aprili mosi mwaka 2024 wakitaka ufanywe uchaguzi wa rais haraka iwezekanavyo ili kuondoa utawala wa kijeshi. Imeelezwa vitendo vya uasi vimeendeshwa na vyama vya siasa na washirika wake bado vinaongezeka. Ni taarifa kutoka huko nchini Mali. Hatimaye serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itakapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma.